GREENVONLINE.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, mimi naitwa Harold John Maruma, ni mwenyekiti wa CCM wilaya hii ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni na majimbo mawili, jimbo la Kawe na jimbo la Kinondoni. Ndugu zangu, nimesema leo niongee kama mambo mawili, ambalo moja, tarehe 4 mwezi huu wa 4 tulikutana kamati ya siasa hapa ofisini kwangu. Pamoja na mambo mengine, katika mambo mawili kuna moja nitaka nilizungumze ambalo lilitokana na kamati ya siasa. Mnafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi 2020, uchaguzi wa madiwani na wabunge. Sasa kuna wenzetu ambao wameanza kuzunguka kwenye kata mbalimbali, wanaotaka ubunge, wanaotaka udiwani. Sasa tulikubaliana kwenye kamati ya siasa hapa kwamba wapo baadhi ya wenzetu wameanza kufanya fujo huko kwenye kata, wanazunguka kutoa rushwa na kufanya mambo ya vikao, wakati wanajua wakati wa kampeni haujaanza. Sasa kwa kutumia hii taarifa ninayotoa leo ni kwamba tumegundua baadhi yetu wanachama wetu na wagombea wanakaa vikao kwenye kata, na tunafahamu huko sehemu wanazokwenda. Sio kwamba tufahamu, tunafahamu. Sasa nasema leo tarehe 14 iwe ni mwisho wa wagombea aidha mbunge au wa udiwani kuzunguka kwenye kata na kufanya kampeni. Tunao vijana wetu ambao wako huko, tumeshawapanga, piga picha na zile taarifa tutakuwa tunapata. Kuanzia sasa, yoyote ambaye atakuwa anafanya kampeni tukamgundua ataitwa kamati ya maadili. Na tukishakuita hapo ni kwamba ugombea wako umesitishwa, hautaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro tena. Kwa hiyo nawaomba sana wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni na wapambe na wagombea ubunge na udiwani, kuanzia leo ninavyoongea hapa iwe ni mwisho. Kila mtu atulie kwake, asubiri tutakapotamka kusema sasa tunaweza kuanza kujinadi. Lakini sasa hivi ni mwisho. Leo ninavyoongea sitaki kusikia tena kwamba fulani alikwenda kwenye nyumba ya fulani, fulani aliita wanachama mahali fulani. Ninawaonya wagombea na wapambe na wanachama ambao wanabeba wagombea, msitishe mara moja. Kamati ya maadili haitamwacha yoyote, aidha anayefanya kampeni au na kundi alilokuwa nao au na mpambe ambaye alikuwa anamfanyia kazi, wote watakwenda maadili. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka kwa ufupi kabisa. La pili, ndugu zangu, kama mnavyofahamu, lipo tatizo sasa hivi, ugonjwa wa corona ambao hata kwenye wilaya yetu hapa upo. Ninawaomba ndugu zangu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutulie, tutulie kabisa. Viongozi wetu wameshatuambia kama hakuna sababu ya kutoka, basi tulia nyumbani. Epuka mizunguko na mikutano na sherehe na vikundi vyovyote ambavyo mtakuwa mnakaa, ni hatari. Kama ukitoka iwe ni sababu maalum, lakini kama hamna sababu maalum usitoke. Maelekezo yote tunayo, kama kunawa mikono, kuepuka mikusanyiko, kupunguza safari zisizo za lazima, yote tunafahamu, sina haja ya kuyarudia. Kunawa mikono na mambo kama hayo. Ninaomba sana ndugu zangu, tutulie mpaka hapo viongozi wetu watakapotuambia sasa tunaweza kuwa kama kawaida. Huu ugonjwa upo na ni hatari sana, na tuwe waangalifu sana kipindi hiki cha ugonjwa wa corona. Mimi niwashukuru, niseme asanteni sana na kidumu Chama cha Mapinduzi.
GREENVONLINE.